Na Mungu wetu tunasema ni asante. Umekuwa mwema kwetu, hakuna aliye kama wewe. Asante kwa neno la siku ya leo Bwana, tunalibariki. Tunanena baraka zako, tunanena neema yako, tunanena kibali chako tunapoenda kulisikiza neno hili kwa jina la Yesu Kristo. Imeandikwa kwamba mwanadamu hataishi kwa mkate peke yake, lakini mwanadamu ataishi katika neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Nena pamoja nasi kupitia neno lako. Tubariki adhuhuri ya leo, kwa maana tumeomba tukiamini kwa jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu, na mtu aseme amen. Haleluya. Nataka kuendelea na somo lile ambalo nilikuwa naleta because I said this, let's say this month, part of last month and this month, I want us to deepen. Nataka kwenda chini kupitia unabii ambao Mungu alitupatia mwezi huu ama mwaka huu, kwa maana ilikuwa ni neno la Bwana unique ambalo Bwana alitunenea. Nikasema kwamba ningetaka kudeepen ama to go deep kupitia kila neno ambalo Mungu alitunenea. Mungu alitunenea akiwa na kusudi. Mungu alitunenea akiwa na jambo ambalo anataka tuweze kulijua. Kwa hivyo tunaposema kitu, hatukusema tu jambo lipitie na liwe ni jambo la kawaida, lakini pia tutasikia sauti ya Bwana kupitia usemi wake. Tujiulize swali nzito, inapomaanisha Mungu amesema hivi, Mungu anatuambia tufanye nini? Na tunaingia kwa Biblia, tunachambua na tutaweza kuandamana pamoja na Bwana. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Somebody speak to me. Bwana Yesu asifiwe. Nilianza kwa kusema ya kwamba itakuwa ni mwaka ambao ulikuwa uanze kwa ugumu, na nafikiri tunaweza kujionea dalili zote ugumu ambao nilianza kusema, you are seeing in the nation. Now the difficulties are all over. Kuna kiangazi Kenya yetu. Wale ambao wana meteorolojia walisema kutakuwa na jua kali, yaani jua isiyo ya kawaida. Miale ya jua itakuwa miale mikubwa sana, na ndiposa unakuta kwamba ukienda nje ama ukisikia mchana kuna joto ambayo si ya kawaida. Na kwa mara ya kwanza tukaona ukame, na hata kwetu Kikuyuni, jambo ambalo halijawahi kuonekana, wamama waking'ang'ana na zile ambazo ni mbosho zimemwagika chini, kwa sababu Central haijawahi kuwa na shida ya chakula, lakini Mungu alisema kutakuwa na ugumu. Huu ndio ugumu umeanza kuonekana katika taifa letu, ugumu wa kiangazi. Ukiangalia kwa TV unaona kuna maungumu yanaonekana katika taifa, na unakuta kwamba si mambo ya kawaida ambayo imekuwa ikiendelea. Na tulikuwa na mvua hivi karibuni, lakini unakuta kwamba watu wameanza kupitia magumu, na Mungu akasema kutakuwa na ugumu mwezi huu wa Januari ambao umepita, lakini akasema kwamba it just be for a short time. Hata Mungu alisema shortest. Shortest sio short, ni zaidi ya short. Kwa hivyo itakuwa ni muda mdogo zaidi, alafu things will ease, mambo yatakuwa rahisi, smooth with a lot of success. It shall be great peace, rest, breakthrough and victory and a lot of blessing. Hiyo nilielezea, sitarudia siku ya leo. Alafu nikasema there will be separation, alignment, na tukasoma vitabu kwenye kitabu cha Mathayo 10:34 mpaka 36. Alafu kisha tukasema kwamba vile Yesu alionyesha separation ni kumaanisha namna gani. Last week tukazungumzia kuhusu demonstration na tukasema kwamba zitakuweko, na nikasema kwamba zita rise as early as January. Sasa nilipokuwa nasema hivyo, sasa tumeanza kusikia viongozi wakisema there will be mother of all demonstration. Roho Mungu alisema itakuweko. Hili jambo ambalo lilifanyika last Sunday katika kanisa la Nyeri, which I'm totally against it.
It is evil not to fear the house of the Lord. It is evil to bring politics in the house of the Lord. It is evil. Kwa hivyo kile kilichotendeka hakikuwa kitu kizuri. Na unasikia lile jambo sasa wameanza kushikamana the opposition. Na wanasema kutakuwa na demonstration, wakapeana mpaka tareki. Na nilipokuwa naomba nikaambia na Mungu, hiyo demonstration inaweza kusikika kama sauti. Kusipokuwa na njia ya kutuliza, kutakuwa na demonstration ambayo itakuwa kubwa na kubwa zaidi. And let me tell you, hili jambo nilikuwa naomba nikasikia Mungu akiniambia hii demonstration ya Kenya inaweza kuenenda hata East Africa. Usikie demonstration Uganda, usikie demonstration Tanzania, na inaweza kuwa ni kitu ambayo itakuwa ni kama shake up. We need to pray for it. Because again, hii demonstration inaweza leta uharibifu mkubwa. Inaweza leta mpaka vifo. We need to pray because mahali ambapo hakunanga demonstration, unaweza kuta imeingia mpaka katika area hii yetu ambayo imekuwa ya amani. Kwa hivyo hili ni jambo la kuombea. And so when God is speaking, I see now you can see what God is speaking. Na tunaweza anza kuombea. Akina Ochango watakuwa na kazi kubwa sana kuvaa nguo za kulinda raia. Kwa hivyo tunaomba Mungu kwamba jambo hili lisitendeke. This is my prayer. May God erase every demonstration that is planned in our country. Demonstration doesn't bring progress. It will bring backwardness. But another way of government to hear is through demonstration. So we are there. But I said, we are going to see demonstration. Tumeona wakianza kudemonstrate madaktari, wale ambao pengine hawajasikia vile ambavyo kumeendelea. I said as early as January. Kwa hivyo madaktari wamekuwa katika mgomo. Hata hapa kwetu Kitengela kumekuwa na slowdown ya madaktari. Unasikia kwamba wale clinical officers wameanza kudemonstrate, wameanza kukataa kazi. Unasikia kuna wengine wameanza kupeana kama walimu, wameanza kupeana masharti. Unasikia vikundi fulani fulani, because this is what God said, there will be a demonstration this year. Kwa hivyo hii mwaka mkuwe tayari kujionea demonstration after another, kikundi after kikundi. Hivyo ndivyo Roho wa Mungu alisema. Kwa hivyo tuzidi kuomba because we don't want demonstration, because they bring a today's topic. And today's topic, na nikasema ikiwa our number 4 prophecy. Remember ilikuwa mpaka number 7. So today we are going to deal with number 4 katika njia kubwa vile Mungu atatuambia. Mungu alisema hivi, number 4, let's pray for premature death. I want you to get that. Mungu akasema some deaths are satanic, not godly death, kama vile ambavyo nitakavyoelezea. Mungu akasema a good example of things that brings a premature death. Number 1, God said anger. Kuna hasira ambayo inasababisha kifo. Nitaelezea. Mungu akasema accident, ajali. Na nilisema hivyo, nafikiri mumeona vile kumekuwa na maajali ambayo ni abnormal. Very abnormal accidents are happening in Kenya. Na zinafanya watu wafe kabla wakati wao. Nikasema carelessness. Nikasema satanic diseases. Magonjwa ambayo ni ya kimapepo. Na nitaelezea kwa sababu iko magonjwa ambayo si magonjwa ya kawaida. And let me tell you, church, every sickness is not for the chemist. Kuna magonjwa ya kimapepo, and as a pastor I've attested this. I've seen people coming in this house wakiwa wagonjwa. Ninahisi Roho wa Mungu ananiambia this is not a real sickness. It is satanic. Nilienda kuhubiri kanisa letu la our friend Emmanuel, na mama mmoja akalete mtoto mdogo. I'm happy the lady is here, anaweza kuattest. I think she was there. Alikuwa amenitembelea, huyu ametoka Kitengela. Na ikawa kwamba wakati ambapo naombea yule mtoto, nilikuwa nafanya children dedication. Mama yake akasema huyu mtoto anaenda kufanya operation, a toddler, mtoto mdogo.
Kwa nini? Hajaenda choo karibu wiki 2 na tumbo imeanza kufura. So the next thing they saw in that child is death. Then niliposikia katika anga ya kiroho, Mungu akaniambia hiyo sio ya kawaida. Hii ni nguvu ya mapepo, kwa maana kuna pepo inataka kugandamiza huyu mtoto. And let me tell you, niliposikia hivyo nikaambia mchungaji nipatie mafuta, Roho Mungu amenena. Nikaambia afunguliwe napkin, atolewe manguo, ainuliwe juu. She was a girl. Ainuliwe juu upande wa tumbo. Nikaweka mafuta katika tumbo hiyo. Nikanena maneno ambayo Roho aliniwezesha saa hiyo. Na nikamwambia hataweza kufanya operation. Tumeicancel. Bwana Yesu asifiwe. And what happened? Hiyo jioni, the same night, yule mtoto akafunguka akaenda choo kubwa sana. Ni kubwa ama ni mingi? Choo mingi. Mama akapiga mayowe. Mama akipiga mayowe, katoto ni Mama hajawahi kuona hivyo. Akapigia Pastor Esther simu. Akamwambia, mama, imagine mtoto wangu ameenda choo, mara imefunguka. Na ikawa kwamba ule mtoto ataendelea na atakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia Sunday school, wanasikia mahubiri hata akiwa pale wanacheka. Wanasikia mahubiri. Hallelujah. Na ikawa kwamba mtoto yule atapona. Na akapona. Now the good news is here. Nilipoenda kutembelea kanisa juzi, nikaletewa msichana mkubwa. Msichana mkubwa ako kama grade 4 5. Nikaambiwa, pastor, hapa ndio uliombea. Bwana Yesu asifiwe. There are sickness which are satanic. They don't belong to chemists. They just need prayers. Bwana asifiwe. Na nikasema some satanic diseases. Nikasema we pray against depression. Depression brings death. Nikasema also we pray because of complication due to abortion. Nikasema kwamba tuko katika kizazi ambacho wasichana wengi wana afya mimba. Na nikasema the premature death is coming because of abortion. And I'm telling you it is real and it is sad. Alafu nikasema kuna wale ambao wamekufa prematurely because of betting. Na nataka kuonya kizazi cha sasa. Niwaonye nyinyi ambao mnanisikia, tafadhali wacha hii isikike katika taifa, isiambiwe kwamba mchungaji hakutunenea. Kuna uongo mwingi ambao unaendelea katika kitu inaitwa trade. Sijui trade inaitwa nini Maina? Eh? Forex trade. Na watu wamepoteza mamilioni because of forex trade. Tafadhali wacheni betting. My son is a witness. One of the workmates alijitoa uhai, a very successful young man like him. Alijitoa uhai kwa sababu ya betting. So watu wamekimbilia betting kama jambo la kawaida. And they are taking betting as a lifestyle. Kila kitu kitangazwa, jaribu bahati yako, wanaenda kwa bahati. Na mtu akitumia pesa, and they are very tricky. Unajaribu kitu una win kama sasa shilingi 15 juu ya kile ambacho ulikuwa umebet sumuni. Unaekelea zote 15, wanakuongezea shilingi 2. Unasema inaendelea vizuri. Unajikuta umeweka zote ambazo uko nazo kwa bank zinapotea. Kuna watu wamejitoa uhai kwa sababu ya betting. Kwa hivyo Mungu akazungumza akasema, ninenee taifa la Kenya, na kama serikali inaweza, serikali iregularize kitu kinaitwa betting. The government need to regularize betting. Uongo mwingi umejaa katika televisheni. Weka shilingi 100 ili upate shilingi 5,000 na unatajwa jina lako. Ukitajwa naambiwa sasa ongeza ifike shilingi ifike ongeza shilingi 200. Sasa utapatiwa 10,000. Nani wa kwanza apate 10,000? Fulani ameingia. Fulani ameingia.
Sasa fulani umeingia, sasa toa 500 upate 20,000. Wangapi wameingia? Watu wanaenda wanaenda wanatoa mpaka 2,000, alafu advertisement ya wrestling inakuja imepotea. Liars. Watu wanaambiwa wakopeshe pesa katika media. That's why I'm saying that government should do something because they are lying to Kenyans. And yes, kuna ile ministry imewekwa na serikali ya kuangalia watu wasiweze kudanganywa in the name of television ama media ama wherever. Wanadanganywa, wananyang'anywa pesa. Hii inaelekea kuisha. Wananyang'anywa pesa. Bado iko sawa, iko sawa. Wananyang'anywa pesa. Na wakinyang'anywa pesa na unakuta ni kitu kimetangazwa, unauliza swali mzima. What is happening in our nation? Mbona serikali iachilie wizi wa wananchi wake hata katika runinga? Mbona mtu ambaye anaangalia na kufanya licensing asifunge stesheni kama hizi ambazo ni za uongo? Unaambiwa kwamba kuna mkopo unapatiwa, unapeanwa. Kile ambacho kinatakikana ni utoe 10%. Alafu kisha upeane kitambulisho chako. Alafu unaambiwa kwamba hauhitaji kitu kingine. Hiyo 10% peke yake ndio itakusimamia. Ukitoa 1,000 unapatiwa 10. Je, unapeleka mtoto shule? Umebakisha pesa za vitabu 10,000, weka 1,000 tukukopeshe. Peana kitambulisho yako. Ukitaka 100,000 weka 10,000. Na unakuta imetangazwa katika televisheni tatu, zingine zimetoka Tanzania zinashika Kenya. Wakenya wanachukua, wanadanganya wana Kenya na hizo televisheni. So ukipiga simu unajaribu kuangalia katika Google, are these people genuine? Ukiangalia huwaoni katika Google. Ukifuatilia wanakuambia those are liars. Ukisema tu kidogo hata uwadanganye, uambie mimi niliambia niweke 10,000 nipatie 100, mbona hujaweka? Unakuta ukipigia mtu anakuzimia simu. Wakimbia Wakenya wanahama, wanachukua miezi mitatu wanarudi. I want to say many people have lost money wakijaribu kutafuta mazuri. They have lost money. Na betting imemaliza wengi. Wale ambao mnapenda betting, you'll be discouraged, kwa maana hata kuna maombi utapelekea Mungu hatasikia. Ya kwamba Mungu, nimewekelea 100,000 kwa sababu ya SportPesa, nimeenda nimeongea na mchungaji amenipaka mafuta. Baba, ukinipatia ushindi wa SportPesa nitakutolea 10%. Alafu ukikosa kushinda unasema hata maombi ya pasta haina nguvu. Ni wewe uko na shida. Wacha betting. Mungu hajasema kwamba nitabariki maisha yako ya betting. Mungu anasema atabariki kazi ya mikono yako. Bwana Yesu asifiwe. Ambia jirani yako ni mikono yako itabarikiwa. Mwambie sio betting. So many people have died because of betting prematurely. Na nikasema tuombe especially this year. Nikasema tuombe hilo jambo because betting zinazidi kuongezeka. Many companies are becoming betting companies. And they know that they earn easily. Some seem to be realistic because out of the millions they have, they just give a gift to one person. They just give a gift to only one person. And they have taken millions of money. Kwa hivyo unakuta kwamba many people have been discouraged. Ile pesa ingefanya kitu inakosa kufanya kitu. Kwa hivyo may God help our youth so that they may not die prematurely because of betting. Na pia nikasema kuhusu witchcraft. Witchcraft is on the rise. Na hii nitasema kwamba we pray against premature death caused by witchcraft. Good news is that those who trust in the Lord, witchcraft cannot touch them. I'm saying witchcraft cannot touch them because they trust in the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Now, I want to speak today. What are the causes of premature death? Now I'm starting my preaching. What are the causes of premature death?
Nataka nisome kwa kitabu cha Kiswahili, Maina aweke katika screen, na ya Kiingereza. In the book of Ezekiel 18, Ezekiel 18, Ezekieli 18, na nitasoma mstari wake 23. Ezekieli 18 mstari wake 23. The Bible says, je, mimi ninafurahia kufa kwake mtu mwovu, asema Bwana Mungu? Si afadhali kwamba aghairi na kuiacha njia yake akaishi? Nataka ujue jambo la kwanza, Mungu hafurahishwi na kifo ambacho ni premature. God is not happy with premature death. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hafurahishwi na premature death. Kwa hivyo nataka ujue kitu kimoja. Huyo mtoto tafadhali angaliwe makelele kizidi. Mungu hafurahishwi na premature death. Bwana Yesu asifiwe. So we need to know that premature death is not part and plan of God in this life. Mungu anataka uishi. Angalia mwenzako, mwambie Mungu anataka uishi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu soma pale Ezekiel 33. Enda Ezekiel 33 mstari wake wa 11. Inasemaje verse 11? Ezekiel 33. Waambie, kama mimi niishivyo, asema Mungu wangu, sikufurahii kufa kwake mtu mwovu, bali aghairi mtu mwovu na kuiacha njia yake mbaya akaishi. Gharaini, gharaini, mkaachane njia zenu mbaya, mbona mnataka kufa, enyi nyumba ya Israeli? Mungu hataki watu wake wakufe. Mungu anataka uishi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka uishi. So, number one cause of spiritual ama premature death. I want to deal with spiritual causes. I want to repeat again. Causes of premature death. And number one, I want to deal first with spiritual causes. Number one, it is sin and destructive lifestyle. Sin and destructive lifestyle. Fungua kwenye kitabu cha Romans 6 and verse 23. Nataka sasa nisome kwa screen. Romans 6 and verse 23. The Bible says, for the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life in Christ Jesus our Lord. Mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hivyo jambo la kwanza ambalo linaleta spiritual na premature death ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Na unakuta kwamba dhambi ni adui ya maisha. Tunapotenda dhambi, Biblia imetuambia kwamba mshahara wake ni mauti. Kwa hivyo ujue kuna watu wanakufa sio kwa sababu siku yao imefika. These people are dying because they are led by sin. Sin is a cause. Kwa hivyo tunahitaji kuwa watu ambao tutakataa na dhambi ili tukaweze kuishi. Kwa sababu ya masaa, let me rush. Let me just mention an example. Example often mentioned, number one is violence. Ni wangapi wamekufa kwa sababu ya violence? Being violence in their houses. Wameua watoto, wameua their spouses. I want to say the sin of violence, it brings death. Number two, hatred. Chuki.
Inaleta dhambi because everything starts from heart. It generates to become a seed. It brings forth a fruit, and the fruit becomes death prematurely. When we saw hatred in our nation, tribal hatred, then something was called, ama was born, called tribal clashes. How many people died because of tribal clashes? Mungu atuokoe sana na chuki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Speak to me, Bwana Yesu asifiwe. I'm saying that hatred brings death. Mtu akikuchukia anaweza tafuta mbinu ya kukumaliza kwa sababu ya chuki. Kwa hivyo taifa letu tumeshuhudia katika Afrika yetu, wakati chuki inaingia, mazao yake ni kifo. No wonder tumesema kwamba hiyo imekuwa ni theme ya Kenya, imekuwa ni peace, amani. Wanasema love, upendo, and then wanasema unity, umoja. Why love? Because love is opposite of hatred. Where there is love, there is life. Bwana Yesu asifiwe. Let me tell you, when hatred enters even in your marriages, death comes. So si lazima ikuwe kifo physical, lakini hatred inaleta kifo hata spiritually. Hatred inaleta kifo kibiashara. Hatred inaleta kifo katika hali ya kiafya. Many people are here because they are sick. Why are they sick? They are here sick because somebody somewhere hated them. Somebody have killed. Kuna watu ambao wameua mpaka watoto wao kwa sababu uliangalia mtoto wako ukamwambia I hate you. Wengine waliambiwa na wafanyikazi wenzao I hate you, wakaanza kukufa. Wengine waliambia their spouses I hate you. Unaambia your spouse unamchukia, anakufa kiroho. Badala kuwe na uhai, kifo kinaanza kuingia. Anajiuliza, why am I hated? Why am I getting rejected? I want to say hatred in its nature brings death. Bwana Yesu asifiwe. But go and speak revival to somebody who is hated. Just go and speak revival. Tell him that he is best. Again, life speaketh. Na ndiposa ninasemanga hapa, ndiposa nilete uhai. Nasema I rebuke the spirit of hatred. Nasema you shall be blessed. Nasema you shall be lifted. Nasema I rebuke every tongue that has spoken ill against you. Bwana Yesu asifiwe. Ni kukuja kinyume na roho ya hatred. Hallelujah. God hates that spirit of hatred because God will never hate you. Nikasema hatred is another example. Nikasema revenge have brought death. I'm also saying revenge is another source of premature death when it comes to spiritual matters. Watu kulipisha kisasi. Hiyo tumejionea katika mataifa yetu, katika sehemu zingine za taifa letu. Wakiiba na kuua, nao pia wana revenge. Wakifanya hivi, vengeance imekuwa ni kama jambo la kawaida kwa taifa letu. It brings death. Another thing that brings death is sexual immorality. Sexual immorality brings death. The moment unaanza kuengage yourself with immoral means of living, ujue kwamba there is part in you that is dying. You just need to repent and come back to God. Because sexual immorality brings death. Na ujue Biblia imeemphasize kwamba kuna ile dhambi ambayo ni ya kifo. And one of it is sexual immorality. So may God help us not to allow death that comes with immorality through sex. Mungu atusaidie sana. Another thing that brings premature death is alcohol.
and substance abuse. Tumezika wangapi kwa sababu ya pombe? Tumezika wangapi kwa sababu ya madawa za kulevya? And let me tell you, church, people nowadays don't take alcohol. Hawakunywi pombe, wanakunywa sumu. When you see drunkard people, I don't know whether you saw it, it was all over media. Wakitoa pombe ambayo inasemekana ni pombe ya bei ghali, na wengi wao wanafikiria is protective beer because of the price. Wakajaribu kuscan ile pombe waone kama iko na ile kinaitwa Bureau of Standard. Walipoiscan wakakuta there is nothing like Bureau of Standard. Hiyo sio pombe ambayo inadhaniwa ni hiyo. Then they took us somewhere in Kariobangi where that beer is manufactured. Ukiona zile vitu zinawekwa na udanganyifu unaoandamana na chupa zinazowekwa, my goodness, no wonder you see the rich people dying quickly. Those people take beer. I have lost friends who are rich. Wamekunywa pombe na ni matajiri, wakifikiri ndio njia ya kuendelea, lakini shetani amechukua pombe iwe kitu cha kumaliza wanadamu. Our youth are dying young. Many young youth have been taken to rehabilitation center because of drunkenness and abuse ya madawa za kulevya. Kwa hivyo unakuta kwamba kama kuna kizazi sasa kinakufa ni kwa sababu ya pombe. They die in accidents. And let me say this. Let me say this. Nilienda kutembea pale Athi River. Na nilipoenda tulikuwa tumeitwa polisi wa Athi River. Kuna wakati wanakuaga na ile forum ya polisi na wananchi. And may God bless them because of that. I was honored to go and speak. Nilipoenda pale na wamepikia wananchi chakula for the first time, polisi kupikia wananchi chakula. So polisi mmoja akaniita akaniambia, "Pastor, come I show you. Wewe mchungaji, kuja nikuonyeshe, ndiposa uone watu wewe ni mhubiri mzuri." Nafikiri alinisikia nikihubiri pale crusade. Akaniambia kuja nikuonyeshe. Akanipeleka mahali magari zimefanya accident. Akaniambia, unaona hizi magari? Akatoa hesabu 1 4 7 8, hizi za katikati ya wiki. Lakini unaona hizi zote za wiki zimejaa karibu 30. Hizo wamekufa na tumezichukua kuanzia Friday, Saturday na zinapungua Sunday. Kwa hivyo Friday kuna watu walikufa sana. Saturday kuna watu walikufa. Na uangalie runinga uone watu wanakufa lini sana because of accident. Sunday kuna watu wengi wamekufa. Na pia akaniambia kwamba hizi pikipiki kulikuwa na bodaboda zimejaa. Akaniambia wengi wa pikipiki hizi hawako, wengine wako Kenyatta hali mahututi, wengine wamevunjwa vunjwa. Na akasema ni Friday, Saturday na Sunday. Mimi nimuuliza swali, why those 3 days? Kwani kuna madhabahu inatolewa siku hiyo? Akasema no, hiyo ndio siku watu wanaendanga raha. Walitolewa wimbo, leo ni Friday, twende tukakunywe pombe pombe. Ikaimba wimbo, twende pombe pombe, eh? Kuna ile lugha walikuwa wanatumia, ni wakati wa lewa lewa. Maina nazijuanga, napendanga Maina. Lewa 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 pewa. Kwa hivyo hiyo wimbo ya lewa pewa leo ni Friday, na hiyo Friday munakufa. Wakusema hivyo. Many people are dying because of drunkenness, alcohol and substance abuse, kujidunga madawa, kukunywa mihadarati, madawa za kulevya, they are brought premature death. Kumbuka yote imeingia katika sin and destruction lifestyle. Another thing that brings premature death, it is reckless living. Reckless living. Hebu fungua Proverbs 22 and verse 33. Proverbs 22 and verse 33. Biblia inasema hivi, a prudent man sees danger and takes refuge, but the simple keep going and suffer for it. Umeshika hiyo? But a simple keep going and suffer for it. Ni wangapi wameteseka kwa sababu hawakufuatilia maisha yao katika hali ya kujikinga na jambo hili la reckless living? Yaani mtu anakaa maisha ya kutojali. Wacha niunganishe hii kabla niongee kuhusu hiyo. In the book of Galatians 6 and verse 7. Galatians 6 and verse 7. The Bible says, do not deceive God. No, do not be deceived. God cannot be mocked. A man reaps what he sows. Mtu anavuna kile ambacho amepanda. Nimesema reckless living. Kwa hivyo unakuta watu wanaishi maisha ambayo ni reckless. Na Biblia imesema pale, tumesoma kwenye kitabu cha Proverbs ya kwamba mtu ambaye ako na hekima anaona hatari na anajitadhahirisha, yaani anajaribu kuiondokea. Akiona hatari anaiondokea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna wale ambao hawaiondokei, wanaendelea nao, wanapata matunda ama wanapata mazao, wanapata matokeo inayoandamana katika hiyo hali. I want to say reckless living has made many people die. Hauwezi kuwa mtu wa bodaboda, na nazungumzianga na marafiki zangu, mtu anachukua pikipiki anapeleka, na najua yeye ndio body, havai zile safety clothes, safety coat, helmet. Unakuta anapofanya hivi anapata magonjwa ya kifua. Unapeleka gari, na tumeona katika hizi video vijana wanafukuzana na magari. Unaona kwamba wanataka kuona Probox na Subaru ni gani inaongea, alafu jamaa ako pale, na hii kizazi hakiogopi. Hata unasikia kasichana kanasema twende nayo nayo, twende. Yaani gari inakanyagwa inafika 180 kwenda nayo nayo. Akienda the other thing utakuja kuona kasubaru kamegaragara kameinua mguu kwa mtaro. That is recklessness. Reckless living. Hauwezi sema Mungu akulinde na wewe kazi yako ni kutembea usiku. Lazima ujikinge. Unatembea usiku na najua kwamba kuna wakora. Saa 7 ya usiku nafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu tunaweza fanya to expose to the danger. And because I'm your pastor, I have to let these things be known that God, even despite of praying and trusting in Him, we need also to take care of ourselves. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Inaitwa reckless way of living. Wacha kuhatarisha maisha ya watoto wako kuweka vitu mahali mtoto anaweza vuta. Hawa watoto wetu wanatapatapa, hawa kama wa Evelyn. Evelyn kibuyu iko na chai moto na hujafunika, unataka nini? Unataka mtoto wako akuwe mzungu kwa ngozi kutoka. Jambo ambalo ni la kufanya, ambalo la kufanya mtu aone hatari, liondoe. Kenya tunakuwa na some sort of recklessness. Tunaona kwamba hii ni barabara iko na shimo kubwa na watu wengi wamekufia mahali pale wakijaribu kuondokea lile shimo. Ni shimo ambayo gari ikigonga inagaragara, lakini unakuta kwamba watu wanafunikwa macho, wanaacha ile shimo hata iwe kubwa zaidi. Mimi nilienda wakati mmoja kwa barabara usiku, nikakuta jiwe kubwa sana na liko upande ambao gari yangu inapitia, because najua barabara zetu ni two way. Kwa hivyo ile way inapitia kuna jiwe.
Nilipolitazama nikaona hilo jiwe, dhamiri kaniambia ukiliacha kuna mtu atakufa kwa sababu ya hii jiwe, lakini unaweza kuzuia kifo na kuliondoa. So swali langu ilikuwa ni nani ameweka hiyo jiwe kwa barabara? So ilibidi nipige hazard, nikatoka haraka nisikutwe, nikachukua lile jiwe na nguvu yangu yote nikaliondoa, alafu kisha nikaendelea. Uzuri palikuwa na lori iliniona vile nimefanya, wakasema asante mzee, umefanya poa. Na mimi nikasema asante, mmekuwa security guard. Hallelujah. Kwa sababu ingemaliza mtu. Our reckless life inafanya tuishe mapema. Kuachilia barabara, kutuweka signpost. Tukiwekewa hapa mbele kuna signpost a U-turn, kuna bridge iko mbele na kuna kona. Watu wa kuuza scrap ndio hawa. In our reckless way of living, wanachomoa zile chuma za kuonyesha ishara kwa barabara. Mtu anakuja baadaye apige kona, anakuja kama ameingia kwa mto. Our lifestyle, na let me say, this lifestyle and recklessness imefanya Kenya tuumie. Tunapatiwa vitu ambazo ni low standard, tunapatiwa vitu ambazo zijafika kwa KEBS, tunakula chakula ambayo imejaa sumu, tunauziwa vitu ambazo zime expire. That is reckless lifestyle, na imefanya wengi wakufe prematurely. Many people have got sicknesses and disease. Kuna magonjwa ya kansa imekuja because of eating forbidden food, expired food, and yet you have got a ministry that deals with such a thing. Lakini because we like corruption and this sort of recklessness, now we release it. Tukiachilia tunauziwa vitu ambazo ziko na magonjwa, alafu tunasema kwamba pengine ni ukoo wao. Tumeachiliwa na macho makubwa. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Reckless living, na tumesoma kwenye kitabu cha Galatians 6. Kwa hivyo number 1, we have seen sin and destruction lifestyle leads to death. Number 2, cause of premature death is lack of wisdom and instruction. Lack of wisdom and instruction. Hosea 4:6 inasema namna gani? Lack of instruction and wisdom. My people are destroyed for lack of knowledge. Because you have rejected knowledge, I also reject you as my priest. Because you ignored the law of your God, I also ignore your children. Hiyo ni Hosea 4:6. Watu ambao hawataki hekima. Hekima ni kuombwa, inaombwa na kutoka kwa Mungu ili uweze kuishi. The wisdom people live long. People with wisdom live. Mtu aliye na hekima anaishi. Kwa maana mtu mwenye hekima hatajiachilia ovyo ovyo. Ataachilia hekima ifanye kazi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtu ambaye asiye na hekima, unakuta kwa sababu ya kukosa hekima, wale watu wanakufa mapema, na watu ambao hawapendi kushauriwa. Hey, na hapo ndipo tuko wengi, hatupendi rebuke. Yaani kanisa, mchungaji wenu tu aite mtu mmoja amwambie njia hii na hii yako sio nzuri, wacha njia hii na utaishi. Akitoka kwa ile gate anafikiri kanisa ni Try Jesus peke yake. Yule mtu anaenda, let me say this, nimeona watu wa aina hii, na hata yule mtu kimrebuke, even to my own relatives, I may say that without fear. I have tried to tell them, leave this habit. Mtu anachukia anko yake, mtu anachukia big father wake, because I'm the eldest, because I'm trying to shape a life. My brothers, unakuta ndugu ananichukia kwa maana nimemwambia this is not the way. But the good news is here, after some time anakuwa a very good friend of mine. Na mmoja akaja akasema, I love my brother because when the others were pretending to be my friend, And they let me to go astray. My big brother told me, this is not the way. I hated him because of that rebuke. But today, I love him because he cautioned me. I refused. Now I saw the consequences of my refusal. Nimeona kutotii kwangu maneno ya ndugu yangu, niliona kile kilinifuata. Heed to advices. Ni vizuri utii. Na Biblia inasema kwamba wewe mtoto, tii mzazi wako. Kamtii mzazi wako. Na ukimtii mzazi wako utaishi. In other words, ni vizuri ujue kwamba wale ambao hawatii, wale ambao wanakosa kushauriwa, wengi wanaisha. Wengi wanaenda katika njia ambayo sio njema. Mimi nimesikia mzazi wangu akionya na naambia mtu wa karibu na mimi, anamwambia ino jirogerete, hii njia ambayo unapitia ndio kurikiriria wega, hautamalizia vizuri. Mungu akusaidie kuacha. Na unakuta ameongea kwa huruma. Anasema si Mungu akusaidie uache hii njia unapitia. Si Mungu akubadilishe katika njia hii. Kuna watu hawataki kushauriwa, watoto ambao hawataki kuambiwa, watoto ambao hawataki kushauriwa. Mimi naajiringi wafanyikazi, nimeona wafanyikazi ambao hawapendi kuambiwa. Ukimwambia anakasirika. Unamwangalia unamwambia, yaani unakasirika kwa sababu nimekuonya. Na utaona maisha hapo mbele. Huyu mtu anakaa, unaona kwamba sasa amekataa kutii, unamuondoa. Ukimuondoa mtakutana naye kwa barabara. Mmoja nilimuonya nikamwambia, wacha pombe. Umekunywa pombe mpaka sasa umeshindwa na kazi, umeanza kutetemeka mikono. Na nikamwambia because ni mfanyikazi wangu, ukija ukiwa mlevi hautafanya kazi hapa. Kwende, ninamuomba pesa yake, ni jasho yangu. Ni jasho yangu, akwende. Hata niambia nikisikia, lakini nitaambiwa. Amesema ni pesa yake anakunywa. Si tulisikia hapa katika joke ya Churchill, mtu alimwambia si ni maini yangu, ni maini yako. Wangapi wamekufa kwa sababu ya maini hizo? So juzi tukiwa na mama tukakutana na one of my employee, huyo the same employee ambaye aliniambia aende. Number one, amekonda ameisha because aliacha kuachana nayo mpaka saa hii. Number two, ni kibogoyo. Yaani mimi nilimwangalia nikasema, yaani hauna hata meno, nikacheka. Yaani meno ziliisha. Akaniambia na Kikuyu kwa sababu meno imeisha, mdomo imerudi pamoja. Akaenda akaniambia ile ndo gani liegeremo tadoralewa. Niangalie saa hii. Nikamwambia na sitakwambia jambo lingine, ni lile lile. Akasema leo ninyitaga, sasa ninasikianga. Huyo mtu asipoacha. Nikamwambia sasa ni meno. Nikamwambia kama hii ulevi imetoa meno, na je huko ndani kunaenda namna gani? Si utakuja kukohoa roho iruke nje. Ianze kudunda pale useme ile ni ya nani? Nikwambie ile ni yako, ni kwenda unaenda. Nikamfanyia hiyo mzaha akacheka akasema ninaachana na hii kitu. People, heed to advice. Heed to the preaching that I'm preaching to you today. Hili neno la Bwana ni Mungu anatuonya pamoja sisi wote, I included. Let's heed to the advice of God so that we may live. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So lack of wisdom and instruction include what? Ignoring warnings. Number one. Ignoring, say with me, ignoring warnings. Number two, pride and stubbornness. Pride and kiburi. Stubbornness kwa Kiswahili sijui ni kusema sijui ni usumbufu ama ni kichwa ngumu. Si ni kama kichwa ngumu? Pride ni kiburi. Hiyo pia ni lack of wisdom and instruction. Number three, refusing correction. Kukataa wakati unaporekebishwa. Imagine inakuletea kifo. Sababu tumesema the second thing that is cause of premature death is lack of wisdom and instruction. So number C of it is refusing instruction. Proverbs 19 and verse 16. Inasemaje? Nione kama ni hiyo, kama sio napatia ingine. Proverbs 19 and verse 16. He Obeys instruction guards his life. Hebu sikia hiyo. Anayetii mashauri yeye hulinda maisha yake. He who obeys instruction guards his life, but he who is contentious of his ways will do what? Speak to me, will do what? Simuseme, will do what? Kwa hivyo yule ambaye atakosa kutii ni kifo. Kwa hivyo I want to say ni vizuri tuwe watu wa kusikia na kutii. When I mean death, is not only physical death, even some other spiritual death, marriages death, instructions. Umekataa kutii, unaonywa, wacha kufanya hivi, utaharibu ndoa yako, wacha kufanya hivi, utafanya mke wako aende, wacha kufanya hivi, utafanya watoto wako waharibike, wacha kufanya hivi, unakosa kufanya, kimarriage inaanza kubadilika. Ni vizuri to heed to the instruction. Hallelujah. Number 3 cause of premature death is curses and generational consequences. Curses and generational consequences brings premature death. Exodus 20 and verse 5. Inasema namna gani? Exodus 20 and verse 5. You shall not bow down to them and worship them. For I, the Lord, your God, I am jealous, punishing the children for the sin of their fathers to the third and to the fourth generation of those who hate me. Hii inaitangwa generational curses. Kwa hivyo unakuta kwamba kuna generational, kuna watu wamekufa dhambi ambao sio yao, ni kwa sababu baba yake alikuwa mwenye dhambi, guka yake alikuwa mchawi, naye baba akafuata tabia za baba yake akawa mbaya. Sasa naye mtoto ndiye huyu, unakuta kwamba hajasimama vizuri. Mungu akifanya, akiona lile jambo, watu wanakufa premature death because kuna laana katika hiyo jamii, na inabeba third and fourth generation, kwa sababu hawa ni watu wanaomchukia Mungu. Mungu atusaidie sana, haleluya. Kwa hivyo curses and generational consequences zinafanya watu wakuwe na premature death. Lakini hapa niko na good news. However, repentance and righteousness can break this cycle. Hapa mwache tu nisome kwa Biblia yangu kwa Kiingereza because nisome nisikiona vizuri kwamba wokovu unavunja hiyo laana yote. Na hapo ndipo Mungu alinena maneno haya kwenye kitabu cha Ezekieli 18 kuanzia mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema hivi: neno likanijia tena kusema, je, maana yake ni nini hata mkatumia methali katika Israeli mkasema, baba wamekula zabibu bichi, nao watoto wakakatiwa ganzi la meno. Hii ilikuwa ni usemi like a parable in Israel. Naye Mungu sasa ananena kama Mungu. Na useme hili ni neno la Bwana, kwa hivyo ni neno la Mungu. Verse 3, kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu, hamtakuwa na sababu ya kutumia tena methali hii katika Israeli. Hii ni good news. Tazama, roho zote ni mali yangu. Kama vile roho ya baba ni mali yangu, ndivyo roho ya mwana mali yangu. Roho ile itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Verse 5. Mbali kama mtu mwenye haki na kuyatenda yaliyo na haki, hakula juu ya milima, wala hakunivunulia macho vinyango vya nyumba. Inaelezea 7, wala hakudhulumu mtu mbali. Inaendelea kuendelezea verse 8, ambaye hakukopesha mtu apate faida, ili hakupoteza zaidi namna yoyote. Verse 9, tena ikiwa amezifuata sheria zangu na kuzishika hukumu zangu, mtu huyu mwenye haki Hakika ataishi, asema Mungu. Walakini akizaa mwana, hapo ndipo niko, aliye mnyang'anyi, mwaga damu, atendaye ambayo ni mmojawapo, wala hakutenda mmojawapo yale yapasavyo, mbali amekula katika milima. Verse 12, amedhulumu masikini. Verse 13, naye akopesha kwa faida. Verse 14, kama yeye huyo akizaa mwana, naye ameona dhambi zote za baba yake alizozitenda, akaogopa asifanye neno lolote kama hilo ambalo ni la baba yake. Verse 15, hakula juu ya milima. 16, wala hakudhulumu. 17, tena akiwa amezuia mikono yake isimuonee maskini. Verse 18, wala habari yote ya baba yake, wala habari za yule baba yake, kwa sababu aliwaona watu wa ukali mwingi akawanyang'anya. Verse 19, lakini nyinyi mwasema, kwani yule mwana asichukue uovu wa baba yake? Yule mwana atakapofanya yaliyo halali na haki ya kuzishika amri zangu na kuzitenda, hakika ataishi. Verse 20, roho itendayo dhambi ndiyo itakufa. Mwana hatachukua uovu wa baba yake, wala baba hatachukua uovu wa mwanaye. Haki yake mwenye haki itakuwa ni haki juu yake, na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza enda kumalizia. Mungu ametenganisha dhambi za baba, sasa zitashika mtoto. Kwa hivyo Mungu amevunja hiyo generation, na hapo ndipo mimi nasimamanga ya kwamba yawezekana Guka alikuwa mtu ambaye hampendezi Mungu, lakini mimi nikiwa Pastor Maina nimesimama katika madhabahu. Kwa hivyo mimi na uzao wangu nitaishi, sitafuatiliwa dhambi za wazazi. Si ni Mungu amesema ya kwamba mwana hataweza kuadhibiwa dhambi za mzazi wake, kwa maana yeye amekataana na matendo iliyokuwa ya mzazi. Mzee alikuwa mlevi, mimi nimekataa kukunywa, lakini sio baba yangu, hakuwa mlevi. Huyu baba yangu alikuwa pengine muuaji, mimi nimesema hapana, sitamwaga damu. Pengine mama alikuwa mtu ambaye ni wa kumaliza mambo na uchawi, nimesema sitaki mambo ya uchawi, lakini si wachawi. Yaani mambo yote mabaya ambayo tunayajua ilifanywa na wazazi. Mimi nikikataa ile dhambi na niseme sitafuata hii dhambi, Mungu anasema utaishi. Sema nyuma yangu, nitaishi mimi. Unamjua Yesu, sema mimi nitaishi. Hautaenda katika generational curse. Kwa hivyo acha kukaa na uoga. Ati kile kilifanyikia baadhi, hata mimi kitanifanyikia sababu ni laana za kwetu. Kata hiyo kitovu na useme me, I don't belong there, I belong to the kingdom of God. Mimi ufalme wangu ni katika Bwana, ufalme wangu si katika generational curse ya kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mimi nitaishi, uzao wangu utaishi. That's what the Bible says. Naye mtoto hataadhibiwa dhambi za baba yake, kwa sababu uko hapa Try Jesus na baba yako ni mlevi pale mjini, baba yako ni mchawi pale mjini. Hautasema maombi yangu ni ya bure. Biblia imetuambia ya kwamba kila mtu ataweza kuadhibiwa, kwa maana nafsi itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Mungu akasema maneno haya hayatasikika tena Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usishangae ukiona umebarikiwa kati ya ndugu zako na dada zako, kwa sababu unamjua Yesu. Usishangae ukiona kwamba umeishi wengine wakiisha. Usishangao kuona ndoa yako imesimama na za wengine zimevunjika. Ni kwa sababu wewe umemkiri Yesu. Simama katika Bwana. God has brought a distinction na utaishi. Hallelujah. So curses zinafanya hivyo, zinafanya watu wakufe premature death, lakini tunapotubu mambo inakuwa mazuri. Number 4, cause of premature death is oppression by the enemy. Now let me rush. Oppression by the enemy inaitwa Spiritual opposition. Spiritual opposition. It may include persistent spiritual bondage, refusal to turn to God, living without spiritual cover or protection. Yani oppression by the enemy, spiritual opposition. Kuna watu ambao wanakufa mapema kwa sababu ni shetani amewafinyilia. Wako katika kifungo. Shetani mwenyewe ni yeye amewatesa. And so they die early. Kwa hivyo wanakuwa na persistent spiritual bondage. I feel mercy when I see this. And let me just say this in short because of time. Nilipokuwa katika maombi katika mlima wa Bwana, kukakuja mama mwenye mtoto mmoja. I was sharing this with my wife, something that God did. Sikuwa nataka na sipendangi nikienda maombi niombee watu wa mapepo. Hata sitakangi kupatiwa nafasi nihubiri unless waniforce. Mimi nasemanga ni wakati wangu kukula na nipokelewe na yule ambaye ni bishop wa madhabahu pale. Lakini sasa pakaja mama. Mama ameletwa na wamama wenzake kama wanne na mzee mmoja. Huyu mama ako na mapepo, ni kama kichwa imenoko kiasi. So walipomuona wakasema, aki mama si tumsaidie, because alikuwa ametoka kwa ploti yao. Wakasema acha tupeleke, si pale ni prayer center na si kuna wachungaji, tumpeleke pale. Ule mama akashikwa na mama cha nguvu, analetwa lakini anakataa, ako na resistant. Ni mama ambaye ni mkubwa lakini amechanganyikiwa. Mzee mmoja akasema kitu tutashirikiana na nyinyi, wacha huyu mama asaidie, because hakuangi hivi, hii kitu imeanza jana na anazidi, wanahitaji tu maombi, si dawa, wanahitaji tu maombi. So to cut the long story short, wakaja. Walipokuja, I remember I was in my prayer house nikiendelea katika maombi, mlango ukabishwa, nikaambiwa pastor, kuna kazi inatakikana tusaidiane hapa. So nikashuka. Niliposhuka nikakuta wachungaji wenzangu ambao katika maombi watatu wanne, in fact a group of like six, wamemzingira. So wameketi mahali nje. Wakati ninashuka chini tukiwa na mchungaji mwingine ambaye mtoto wake ni mtoto wa mama wa kiroho Teresia Elimu wa kutoka Nairobi. Ile pepo iko ndani yake ikaanza kureact, kaanza kusema ule asinikaribie, wewe usinikaribie, usinikaribie, na yeye pia usinikaribie. Nikaanza kucheka, kaangalia hiyo pepo nikatichilia, because tuko wachungaji wengi, sasa ikuonekana ni kama ninajua sana kualiko, wengine ni wazee, lakini nimeambiwa na hiyo pepo nisikaribie. Alafu sasa nilipoangalia ule mama nikamwangalia, Roho Mungu akaanza kunihudumia kwa nini anapita mapito yale. Nikaanza kuhudumiwa, nikaanza kuhudumiwa, nikasimama tu nikamwangalia, siongei. Nikamuuliza hiyo pepo, unataka nani akukaribie? Akasema nataka huyu na huyu na huyu. Kuna pepo zingine zinakuanga pepo kabisa. Kuna pepo nusu, kuna pepo kabisa. Yaani imagine pepo ina ignore mchungaji mmoja inaenda kusema huyu na huyu anikaribie. Si unaona imeanza kusema ni kama mchungaji ni powerless. Nikichukua hatua inasema nilikwambia usinikaribie wewe. Kaanza kulia. Kwa hivyo nilipochukua hatua ya kwenda, mama akaanza kulia, nakwambia usinikaribie. Nikaanza kusema hii ni pepo. Sasa sikutaka kuchukua nafasi ya kwanza, nikaambia wachungaji, just speak a word. Hii si ugonjwa, this is a demonic attack. Ni spiritual bondage. Amefinyiliwa kiroho, kuna kitu kimesababisha, lakini Mungu anakuja kufungua spiritual bondage. Nikasimama nyuma yao. I want to confess this in this altar because it's the truth. Nikasimama nyuma yao wachungaji kama na lifestyle yao na vile wamezoea kwao, wakakemea kwa jina la Yesu. Ile pepo ikaanza, mama akaanza kulia, alafu pepo ikaanza kuangalia, ikaanza kucheka. Umekuwa na madharau kama hiyo? Yaani pepo inaangalia mchungaji hivi inawachekelea. Unisamehe. Mimi nilishikwa na roho ya ng'ang'a. Nilishikwa na roho ya neno ng'ang'a. Nikawapita wote, nikapiga ule msichana kofi moja. Pepo itoke. Wacha apige mayowe. Nikamshika because alikuwa na nguvu, ni sasa nikamkalia kabisa na mikono. Nikasema jitangaze wewe ni nani? Kaanza kusema mimi ni shosho yake. Nilimpatia mamlaka ya kufanya uchawi. Bra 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 bra. Nikasema kwa jina la Yesu, come out. Na nimefast siku ya 4.
Na ubao na sina nguvu, lakini nimepatiwa kazi kubwa. Ile pepo, mama akalala. Alipolala akasema, "Hey, imeshindwa." Kaambia sasa hapa tumefanyia nje, we exposing ourselves, mtoto ya chakula ya mtoto isipatiwe nguruwe. Angalieni kwa barabara wameanza kutuangalia, tumuingize kwa hekalu. So akainuliwa na wale wamama walimleta, tukamuingiza kwa church, amelala. So wakati amelala, nikachukua mafuta nikamanoint, alafu kisha akarudi katika senses yake. Nikamwambia, nataka uconfess kwa nini umefika mahali pale. Yule mama akasema, abortion, nimefanya abortion, nimefanya abortion. Please people, tuache kufanya abortion. Ina attract demons in people's life. Abortion. Alafu nikamwambia, because I felt it in my spirit, it is not only abortion. Nikasikia kwamba alihusika katika kifo cha mwanaume. That is what came to me with impact. Nikamwambia, I want you to tell me the truth. Ni nani alikuwa rafiki yako alafu akafa? Na alikuwa boyfriend yako ama mwanaume wako? Mama akaanza kutingisha kichwa, akaanza kulia kabisa. Sasa ako in normal state. Akasema, pastor, lakini alinikasirisha. Lakini ni kwa sababu ninakuanga na nguvu za uchawi, niliachiwa na nyanya, nilisema akiniacha hataishi. Kwa hivyo alikufa kwa ajali. Nikamwambia, basi hiyo ndio inakukula sasa hivi vile ulivyo siku ya leo. Uliua mtoto wa mwenyewe, lakini sasa ndio unateseka, na kile kitakufanya ukae katika maisha ambayo tunazungumziana sasa hivi ni kitu kinaitwa wokovu na kukaa katika nyumba ya Bwana. Mama ako pale anatoa machozi akilia. Sasa mke wa bishop akaniangalia akasema, I love this power of the revelation through the Holy Spirit. You are able to charge life to where they depend on, mahali ambapo ni pazito. So nikaambia mchungaji huyu ambaye sasa tulikuwa tunatakikana na yeye, just say a prayer with all the words you can give her to confess, ya aende atubu dhambi zake, and then from there we pray a covering, alafu aendelee kuja kanisani mpaka afanywe total deliverance, because hii ilikuwa ya kummaliza, ilikuwa ni nick ya maisha yake. So mchungaji akamwombea, very beautiful words, very strong words, wazee wenye hekima wakamwombesha, kila mtu na kipawa chake. Tulipomaliza sasa tukamfunika kwa damu ya Yesu. Akainuka akasema, imagine pastor, I'm feeling light. Sasa ameanza kuniongelesha ambaye hakuwa anataka kuniona. Kaambia, yeah, umekuja na burden but now you are light. What happened now? Wale wamama waliwalete wote, wale ambao walilete huyu msichana, wakapiga magoti, nao wanataka tena kuombewa na pastor. So nikawaombea na nikawaambia, make this your church. I hope today nikitoka kanisani bishop ataniambia washirika ameongezeka wale tano niliowaombea siku ya Thursday. What am I saying? Kuna watu ambao wanateseka because of spiritual bondages. Kitu ambacho ulifanya kinakufunga. Mambo ambayo inafanya watu wateseke. They are oppressed and many of them, let me tell you this is the truth. If that lady wasn't helped by those ladies, upendo katika plot ni nzuri. Kama hakuletwa, the next thing of that lady ilikuwa akufe. Because alikuwa anaongozwa kwa barabara, alikuwa anaongozwa kurarua manguo. Nataka uone what comes with a woman akianza kurarua nguo zake. That woman now is exposing herself. Now death is knocking at the door. Lakini Mungu ni mwema, alimponya. Bwana Yesu asifiwe. So persistent spiritual bondage. Number two, refusing to turn to God. Watu wanahubiriwa hataki kurudi kwa Mungu. Mtu amefanya dhambi, ame backslide, hataki kurudi kwa Mungu. Ile refusal inaleta premature death. Alafu living without spiritual cover or protection. Ni vizuri ujue kwamba ni vizuri kuwa na spiritual father. Oh, you wale ambao mmeketi chini yangu, I'm your spiritual cover. I love what Pastor Tinya says. Anapopata jambo anasemanga, I will not fear, I know I've got my father. Kwa hivyo Tinya anapiganga simu akiwa confident, hata mahubiri ikimfikia, it is the truth. Anasema, Daddy, I'm calling you because I know I've got a covering. I'm passing through this, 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 just say a word. Tukiomba mlango unafunguka. Ni vizuri kuwa na covering. This covering of Christ Jesus itakufanya uishi na ubarikiwe. Wenye wivu hawatakufikia, hawatafikia watoto wako, hawatafikia ndoa yako. You have a covering. Bwana Yesu asifiwe. Number one covering is Jesus Christ. And the blood of Jesus cover us, all of us.
But it is also good to have a spiritual covering. Mtu ambaye amemwagiwa mafuta kuwa baba wako wa kiroho anakufanyia covering. Why was I praying? Not because of me, my wife and my children, but I was praying for the members of this ministry. I was speaking covering upon your life. Spiritual covering. Na ndiposa imeingia katika jambo ambalo linasema ni oppression by the enemy ama spiritual opposition. Number 5, imebakisha dakika 2, disobedience and rebellion. Disobedience and rebellion. Hallelujah. Utaenda kusoma nyumbani 1 Samuel 15 and verse 23. Lakini wacha nisome second, no, si second, Ephesians 6 verse 2 and 3. Rebellion. Honor your father and mother, which is the first commandment with a promise, that it may go well with you and that you may enjoy long life on earth. Kwa hivyo the opposite of disobeying your parent is premature death. Aha, tumemaliza? Yes. Kwa hivyo Biblia inasema tutii wazazi wetu tuweze kuishi. Honor your father and mother. Nyinyi ambao mmekosana na wazazi, please, your life is at stake. Usikosane na mzazi wako, hata kama alikukosea, find a way to mend your ways. Hata kama atakataa, try to do what is good. Naye Mungu anaye kwa siri atakupigania. Try to mend your ways. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukichukia mzazi wako, usipokuwa umtii na umdharau, hati niliona mtu mmoja akipiga mama yake, mimi mambo mengine ni ajabu. Oh God. Yaani mtu anapiga mama yake kwa sababu gani? Mama yake amevunja kikombe na ametoka ushago. Yaani kasichana kako na nuts kwa kichwa. Mama yangu umekuja kunivunjia vitu, nilikwambia enda kutandika usikie. Mama akiongea pu, na umenipiga. Yaani unaangalia ule mtoto amepiga mama yake, unamwangalia unasema haki huyu. Laana na baba yake na babu yake na shosho zote na wajukuu na vitukuu wote wamekuja kwako just because of that act. Wengine wanapiga baba yao. They fight their fathers. These people don't live. Now let me warn you a story that I heard as a parting shot. Msichana mmoja akasikia baba yake kazi yake ni kulalalala na wasichana wa rika yake huko nje. Sasa amekalishwa na mama yake chini. Anaambia na mama yake, tabia za baba yako ni tabia mbaya sana. Huyu mtu kazi yake tu ni umalaya, hata hana aibu, analala na watoto wa rika yako, sijui niliolewa na nani, barabara barabara. Sasa huyo ni mama anaambia msichana, na msichana ako university. Sasa anamwambia, naye msichana anapandwa mbegu, anachukia baba, anachukia baba. Alafu kisha baba yake akakuja jioni, akakuta binti yake ametoka shule amekuja, anamsalimia sema, oh, my university girl, you are here. Anamwambia baba yangu, niko hapa, nimekuja ulale na mimi, kwa sababu nasikia siku hizi unalalanga tu na watoto wa rika yangu, si hata mimi ulale na mimi. Babake akamwangalia akasema, ati umesema nini? Hivyo ndio umeambia na mama yako, ati umesema nini? Naye msichana akaongezea maneno, watoto msiingilie vita vya wazazi wenu. Badala yake ukiweza tu kuzuia kwa upole. We have been doing it. When we see fracas in our home, we don't enter to rebuke any of them, but we try to bring peace as much as possible. Some of us don't have wisdom to know how we can separate chaos with our parents. We just go there sidelining one another. Unapendelea mama yako, unapendelea baba yako. Na unakuta because of this, mzazi mmoja anakasirika. Anasema, shwari nilibeba mtoto huyu na tumbo yangu, nimemnyonyesha matiti yangu. Na sasa ndio huyu ameniambia maneno haya mazito, baadaye niponye moyo amenirarua, ameniua. Na yeye atajua tu kuna Mungu mbinguni, sitaongea kitu. Hiyo maneno peke yake. Unakuja Athi River unagongwa na mawe, kidole inatoka. Alafu inakaa juu ya mawe inakuchekelea. Umeanza kutembea na laana. Huyu msichana ama anataka kucaution, ukiona vita ya wazazi, be cautious. Don't rebuke mother, don't rebuke the father. Just try to become an mediator.
Somebody ambaye ana bring together, not cursing. Alienda akamwambia, nimekuja ulale na mimi. Nimezoea kulala na wasichana wa rika yangu. Baba yake akasema, nimezaa watoto, ni mimi nimemsomesha, nimemfikisha university, sijai kuambiwa hivi na mtoto wangu. Akamwambia, utatubu hiyo jambo umeniambia. Mtoto msichana na kiburi cha university akaongeza maneno, akaongeza maneno. Mama yake naye pia anaweka pressure. Baba yake akatoka nje, akatoa sehemu yake ya siri, akakojoa. Akasema vile makojoo hii inafanya vumbi itoke katika ardhi, ukitoka hapa utawanyike namna hiyo. Na ni mlevi. Na ujue wengi wamelaaniwa na baba walevi na wajui. And because your father is drunk, unaenda unamlaani. Unamwambia toka hapa father, hata kama ni babangu unanga akili we. We. Unaambia babako hana akili sababu ni mlevi. Unaambia kazi yako, unalaani baba yako aliyekuzaa. Si uachane na baba yako. Sitakuwa nampatia kitu mimi, nikimpatia ni kukunywa, ni yeye anakunywa sio wewe. Wewe umeokoka, kunywa sakramenti. Wewe acha tukunywe ile ambayo Mungu alitupatia. Meza ya Bwana. Lakini baba yako usikose kumpatia. Hata kama atakunywa, mwambie baba, hii ni yako, lakini sitaki ukunywe sana, ama uache kukunywa, lakini sitakwambia. Anakuambia pokoa ya kabesha uja vile. Kwani ulikuwa unanipatia tena uanze kunifanya nini na Kiswahili? Kunisomea. Hapana, mwambie baba. Na ulevi wake, barikiwa. Barikiwa. Alafu aseme nimebarikiwa na kijana yangu. Kijana yangu imetoka Nairobi, mtu kunywa mbili pale, wewe ni baba yako. Lakini wewe umebarikiwa. Lakini wacha kuingilia vita za wazazi wako. Wacha kulaani kusema babako ana akili, mama yako ana akili. Wacha kukemea mzazi, hautaishi. Wakati baba yake alifanya hiyo kitendo, msichana akasema hata hii nyumba siwezi kaa. Ametoka na hasira, akapanda gari. Wacha nikuambie, alipofika Naivasha, I'm telling you a true story. Alipofika Naivasha, gari ikafanya accident. Baba yake alisema atapakae kama ile vumbi. That lady was picked up pieces. Baba yake akasema, I know I'm the cause of my daughter's death. I'm the cause. He told me very difficult words. Wakati msichana amenena kwamba nilale na yeye, sasa huyo si amenimaliza na nyumba yangu, wacha tu apumzike. Na wanasema in the burial hakutoa hata machozi. Na ikawa ni jambo la kuambiwa. Na ule mchungaji alihubiri katika mazishi, akaonya jamii Stanley, akaonya wamama Stanley. Na mimi nataka kuwaonya hapa wamama, don't bring a curse to your children, kupiganisha watoto wako na baba yao. Never. Never. Bwana Yesu asifiwe. Uwe kama sisi na mke wangu. Kwa hiyo akikasirika, nimemfanyia kitu, anaenda nakuta mama yake, daddy amenifanyia, naye mama anachukua anampinch. Chua! Hiyo ilikuwa utoto wake. Anakuja Maina akiwa amekasirika, mama yake amemfanyia, akifikiri kwamba nakuja kumtetea, nachukua slippers ninaongeza. So anachanganyikiwa, anauliza, now who is good between the two? Sitaki kusema mamake ni mzuri, lakini I've seen parents ambao wanajipendekeza kwa watoto. Nimesema hii ni parting shot ya kumalizia. Unajipendekeza kwa watoto wako. Yaani mama onekane ni mzuri kwa watoto, ama baba onekane ni mzuri kwa watoto. The latest case ambayo niko nayo ni baba kujipendekeza watoto. Mama amekuwa mkali, lakini baba hataki kujua. Mpaka mtoto anasema mami wewe ni mbaya, baba yangu ni mzuri. Hapo baba anasema kuja daddy, kuja, kuja. Achana mami, mami ni mbaya. We. We. Inakuorota. Mami ni mbaya. Kuja kuja, eh? Kwanza tena kuja boy. Kuja baba, jina kababa, kuja kababa. Kababa kanakuwa kakijua mami ni mbaya, daddy ni mzuri. Mami ni mbaya, daddy ni mzuri. Daddy ni mbaya, mami ni mzuri. Mna separate upendo wa mzazi mmoja. Then what comes? Hii the latest one. Watoto wakakomaa, wakaenda secondary. We. Eh? Baba yake baadaye walipokuwa watu wazima, alishindwa kukaa na watoto ambao anaita kababa. Alikuwa anachukua masafuria akiwafukuza kwa geti, watoke waende. Sasa aliponikaribia nikamwambia, hii ni mbegu ulipanda, kwa sababu wakati mke wako anawaonya akiwa mkali, wewe ulikuwa kababa. Mami ni unajipendekeza kwa watoto. Ukisikia baba amechapa mtoto, wacha kukemea baba.
Wewe mama unanisikia? Unaambia mama, baba, wewe kazi yako tu ni kupiga watoto. Wacha nikuambie, watoto wasioweza kupigwa na baba watakuja kuwa mwiba kwako. Wacha kumwambia hivyo. Ukisikia mtoto anakuja analia kwako, ati daddy amenichapa huko, muulize ulikuwa unafanya nini? Ati nilikuwa nafanya hivi alafu nikapiga, sio akaniambia nisipeleke, nikapeleka, akileta hadithi, unamwambia lakini ukionywa hata wewe sikianga. Sasa mtoto anamwambia na unyamaze sasa. Sasa anachanganyikiwa, nimechunwa na nimekuja kushtaki. Maana vile watoto wananiangalia. Leo wananikodolea macho vizuri. Watoto, Bwana asifiwe. Mkono juu, mkono juu watoto. Oh, ha, muko. Lakini usiwe mama ambaye utatetea mtoto mmoja. Because the moment you separate those children, huyo mtoto atakuwa big headed, atakuwa a thorn. Kwa hivyo nimesema maneno haya ili niingie katika hali ya kutii that we need to let us be. Baba, mama akipiga mtoto hata wakati amemchapa mbele yako, wacha kufokea huyo mama. Umwambie wewe mtumia mdeboro. Kila wakati mama ni makelele. Kazi yako ni kupiga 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 watoto. Unakuja. Wacha kwenda kwa mama yako, kazi yake ni kupiga. Daddy amenipiga hapa. Acha nikupulize. We. Sasa umekemea mama, mtoto amesikia. Kwa hivyo mtoto amejua kupiga mtoto mbele ya baba ni ilivyo. Tunakuja semina ya couples, nitawafundisha mambo makubwa mshangae. Hamtaamini ni mimi. Itakuwa vizuri au itakuwa vizuri? Kwa sababu sasa umesikia huzuni. Inasema. Ni kweli. Yeah. Wacha kukemea mama amepiga mtoto, akipiga mbele yako. Mama. Yaani, I'm speaking now to men. Wakati mama amepiga kwa katoto mbele yako, hebu angalia kama kuna slippers karibu, tupia mama, unamwambia endelea. Unamtupia, endelea. Unamtupia, endelea. Wacha apigwe viboko, alafu mwambie pole, sasa nafikiri umesikia. Hautarudia tena? Hapana. Utarudia tena? Hapana. Huyo mtoto anajua hapa niko alone. That's the way to go. Many families are breaking. We love our children to an extent instead of loving, we are spoiling them. The Bible says, spare the rod and do what? Destroy your child. So be together when we are raising that child. Hata kama baba ni mlevi, show children to respect their father. Show children to at least to obey. Usiambie mtoto achana na baba yako ni mlevi na msumbua usiende. Amekwambia nini? Ukiona ni kitu ina make sense, mwambie fanya vile babako amekwambia. Huyo mtoto ataishi. So even as parents, tunaingilia mahali pa watoto wetu kuisha because tunakosa kuonyesha upendo. We should love them. My children are here now, they are mature. They are never now punished. Nilisema kwamba niliacha vita na watoto wangu kitambo. Nowadays we speak. Siku hiyo tunaongeanga, lakini kuna ile siku. Bwana Yesu asifiwe. Wangetandikwa na mama yao hata wakuje kwangu. Kwa hiyo kulikuwa kunafanyika nini? Nataka niwapatie siri yao wawili. Akichapwa na mama yake, atoke akilia, akiniona na mimi ndio mimi naingia, anapanguza machozi, anaanza kusmile. Kwa sababu anajua nikijua amechapwa nijue ni kwa nini amechapwa. Tena nisikie ni kitu tena mika na nichota na mimi ndaongeza. And vice versa. I want to say we are destroying our children, we are killing our children prematurely kwa sababu tumekosa kufanya watii either of their parents. Mungu atusaidie sana. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Niko namba ngapi? Niko namba 5. Number 6 and the last one. Living outside God's purpose. Inafanya watu wakufe premature death. Living outside God's purpose. It exposes you to be unnecessary to the unnecessary danger. Proverbs 3:6. Wacha tu nisome hiyo. Proverbs 3:6. Exposing ourselves. In all your ways acknowledge him, and he will make your path straight. Hii ni ujumbe mkubwa sana hii. Siwezi malizia leo, lakini nataka tu ushike kwamba living outside God's purpose imefanya wengi wakufe mapema. Living outside God's purpose. Kwa hivyo usipojulisha Mungu njia zako na unaenda kinyume, hii ni watu ambao wameokoka vizuri kama wewe, lakini unatoka nje ya njia za Bwana. Purpose ya Mungu haukutimiza.
Unakuta kwamba it brings premature death in many ways. Alafu nimalize kwa kusema what prolongs life. I will just read and then we finish. What prolongs life? Number one, the fear of the Lord. Proverbs 10:27. So nyinyi ambao mmekuja kanisani, mjue kwamba Proverbs 10:27, the fear of the Lord will prolong your life. Hautakufa prematurely. Number two, living a righteous living. Proverbs 12 and verse 28. If you live a righteous living, it will prolong your life. Number three, obedience. Deuteronomy 30 verse 19 to 20. Deuteronomy 30 verse 19 to 20. If you obey, it will prolong your life. And last and not the least, peace and forgiveness. Kutafuta amani na kusamehea. Usiposamehea huwezi ishi, ukisamehea utaishi. Proverbs 14 and verse 30. Wacha nimalize kwa kusoma hiyo. Proverbs 14 and verse 30. Inasemaje? The heart at peace gives life to the body, but envy rots the bones. Imagine hilo neno haki. Hebu sikia neno vile iko kali. Yaani kile ambacho kinaleta uhai ni amani. A heart of peace gives life to the body. Kwa hivyo ukitafuta amani na usamehe, Biblia inasema kwamba inalete uhai katika maisha yako ama katika mwili wako. Lakini chuki, wivu na mambo kama yale inafanya mifupa ioze. Kwa hivyo kuna wale ambao wanakufa tu kipolepole, mafupa inaanza kuuma, unaanza kuumwa na huku, unaumwa na huku, unaumwa na huku. Na siku moja nikafanya niseme ni kama mzaha ama nilisema tu ni kama changamoto. Nikasema wale ambao wako na wivu, nikauliza watu ambao wanaumwa na mifupa, waangalie kama unakuwaga na wivu, sababu Biblia imesema, sio mimi, kwamba wivu pia unafanyanga mtu akuwe na magonjwa ya mafupa. Naanza kuumwa na mafupa, mgongo, mbavu, wapi, wivu. Angalia mwenzako, muulize, unakuanga na wivu? Si muulize tu, unakuanga na wivu? Muulize, unakuanga na wivu? Sasa hiyo ameshindwa kujibu. Hebu muulize, unakuanga na wivu? Hebu muulize swali direct, mwambie unakuanga na mafupa. Muulize, mafupa inakuumanga? Akisema ndio na si mzee, muulize, hebu angalia kama unakuanga na wivu. Because envy rots the bone. Wivu unafanya mifupa ifanye nini? Inauma. Wivu. Wivu inafanya mpaka meno itoke. Kuna watu walitoka meno juu ya wivu. Hapo kibogoyo, mwana anaanza kung'oa, anaumwa na hii mbi. Anashikwa na wivu meno ingine mbi. Kwa hivyo kuna watu ambao si ugonjwa na sio kitu kingine, hata wahitaji maombi ya pasta, wanahitaji tu wawache wivu. Mafupa ipo? Mafupa ifanye nini? Angalia mwenzako, mwambie umesikia hiyo? Mwambie asimame tumalize tuko maombi.